Karibu mtazamaji wa Juve Online TV katika historia ya maisha ya mtakatifu wa siku. Leo tarehe 24 Januari mwaka 2024, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Sale, askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Fransisko alizaliwa katika mji wa Sale, Ufaransa mnamo mwaka 1567. Wazazi wake walimlea kitajiri kama ilivyokuwa hali yao, lakini Mungu alikuwa akimvuta Fransisko rohoni hata aliacha dunia akaingia upadre. Kwa kuwa alikuwa msemaji sana na mwenye kuwaka moto mtakatifu rohoni, alifaulu kuwaongoa Waprotestanti 70,000 ambao walikuwa hawamo katika dini Katoliki. Upole wake usio na mfano uliwashinda wote, hata wakati roho yake ilipokuwa inataka kuwaka kwa hasira, Fransisko alijizuia siku zote. Aliweza kuvumilia kama kikondoo matukano ya watu. Baadaye alipofanywa askofu wa Geneva, Uswisi, alistawisha sana jimbo lake. Alianzisha shirika la masista wa Manoano. Aliandika vitabu vyenye mafundisho mazuri juu ya kujiendeleza katika utakatifu. Neno lake kuu lilikuwa kufanya kila kitu kwa wema na upole. Siku moja walimletea kijana mmoja mwanaume mwenye mwenendo mbaya wa uasherati ili amkanye, lakini kijana huyo alishupaa na hakumsikiliza. Hapo mtakatifu huyu alimlilia na kumwambia kwamba atakufa vibaya. Na kweli huyo kijana alikufa vibaya sana katika mapigano bila kutubu. Hakuzikwa na mtu, bali mbwa mwitu walimtafuna mwili wake. Hapo watu walimgombeza Mtakatifu Fransisko kwa sababu hakumkaripia kwa ukali kijana huyo mdhambi. Naye aliwajibu, nimefanya kazi miaka 22 ili nifaulu, ingawa kidogo, kujipatia fadhila ya upole. Mnadhani nitaipoteza kwa hasira mara moja? Ningefanana na mtu anayejaribu kumwokoa mwenzake asizame majini huku mwenyewe anazama. Mtakatifu Fransisko alikufa huko Lioni, Ufaransa, tarehe 28 Disemba mwaka 1622. Alizikwa huko Anis tarehe 24 mwaka 1623, na Papa alimweka kama msimamizi wa waandishi kwa sababu Mtakatifu Fransisko wa Sale aliandika vijitabu vingi wakati alipokuwa akiwahubiria Waprotestanti. Na huyo ndiye Mtakatifu Fransisko wa Sale, askofu na mwalimu wa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.